Uislamu unajenga mashirikiano ya watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nisikia sijui kuna nani hawezi kuingia ndani kwa sababu si Muislamu. Hapana, angeweza kuingia ndani tu, kwa sababu Uislamu haukatazi vitu namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakaribisha watu wa dini nyingine, Manasara na Mayahudi, kuingia kumsikiliza anasema nini. Na kuna mara moja aliambiwa na wale watu kwamba Rasulullah, ewe Muhammad, ushafika wakati wetu kumwomba Mungu, tupe nafasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fanyeni ibada zenu hapo. Ni akhlaq. Uislamu uko hivyo. Uislamu hauko kama inavyofikiriwa. Lilipita siku moja jeneza la mtu ambaye si Muislamu, kisha Mtume sallam akasimama. Aliposimama masahaba wakaona huenda Mtume labda akasahau, ngoja tumkumbushe. Akamwambia, ya Rasulullah, hili ni jeneza la Myahudi, mbona wasimama? Jeneza la Myahudi bwana Mtume unasimama tena? Mtume alijibu kwa ufupi tu kama ilivyokuwa lugha yake. Mtume ilikuwa ni lugha fupi yenye tafsiri ndefu. Akasema, alaisat nafsa, si nafsi hiyo, huyo Myahudi si nafsi, si mtu, si binadamu huyo. Kuna watu wanaona vibaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema likipita jeneza, dha raaitumul janaza faqumu laha hatta takhlufakum au tula, mtakapoliona jeneza simameni. Mkiliona jeneza linapita mbele zenu simameni. Faqumu laha, simameni kwa ajili ya hilo jeneza, hatta takhalufakum, mpaka limipite, au tula, au liwekwe, lituliwe, liwekwe chini. Tunaweza kuona kwa nini mnasimamia lile jeneza. Husimamii jeneza wala humsimamia aliye ndani ya jeneza, unasimamia kudura za Mungu zilizompata aliye ndani ya jeneza.